Ukweli ni kwamba nimepata shida sana kukupata, kwa sababu aliyeniunganisha ameniambia unafanya vitu kwa siri, hivyo nimehangaika sana kukupata. Hakika wewe unafanya vitu kwa siri. Kwa majina anaitwa Mkude, a man from Morogoro, handsome boy la Kiluguru, sura ya mama binti Salome, mwili wa baba Mkude. Nilikutana na Kicheko akaniambia habari kuhusu wewe, akasema wewe ni mtu ambaye unasaidia sana watu, hivyo akanipa imani kubwa, na mimi hisia zangu zinanituma kabisa kwamba utanisaidia kwenye hili, na ndio maana nipo hapa sasa.
Ungalitana ni oya oya oya. Kwanza pole sana kwa matatizo yalokukuta. Naomba nipatie mkono wako. Uwe na linda tanda nani hadi chapo mbola nongo ndatobo dinda mwana wapo la nani hadi chapo wembwa lindainaza mumbwao dindimbwende mbwao kichoko na dinda nani habo bwata jibwande mbai na dinda nani wabolwa. Inaonekana ulishawahi kwenda kwa mganga kabla ya kuonana na mimi, si ndio?
Ni kweli niliwahi kwenda kwa mganga, lakini mganga hakunisaidia vile ambavyo nilikuwa natarajia, zaidi ya kunipa tu tiba ambayo itanisaidia kuona wachawi. Lakini lengo langu kuu sio kuona wachawi, lengo langu kuu ni kumpata mke wangu. Hivyo nimekuja kwako, lengo langu kubwa ni kumpata mke wangu. Mimi nampenda sana mke wangu, hivyo ninahangaika sana kuhusiana na kumpata mke wangu, lakini hisia zangu kubwa zinaniambia kwamba wewe unaweza kunisaidia kwenye hili, na ndio maana nipo hapa.
Hivi sawa. Na mkeo alipotea kwa muda mrefu kidogo,
Ni kweli.
basi hilo linawezekana kwa Mzidole o Zidole mwana wa Mazinde, hakuna kinachoshindikana hata kimoja, na ndiyo maana sifa zangu zimeenea kila mahali, ila hili tutafanya siri, kwa maana hahitajiki mtu yoyote ule akajua hili. Umenielewa? Basi hilo sawa limekwisha. Nitakupa mrejesho ni mahali gani pa kukutana mimi na wewe ili tuweze kuifanya hiyo kazi, na ikiwezekana nitakuonyesha pia mbaya wako ni nani, kwa maana unaonekana una maadui wengi, tena wengi sana, na usiowatambua na wengine unawatambua.
Nitashukuru sana endapo nitafanikiwa kwenye hili, kwa sababu uchu wangu na hamu kubwa ni kuona nampata mke wangu. Hivyo ninategemea nitafanikiwa kupitia wewe.
Ni sawa. Mkude mwana wa Kiluguru, basi unaweza ukaenda, kwa maana umeshalifikisha katika mahakama ya hukumu ya wachawi. Hapa ni mkono wa buza, na hii ni nyundo ambayo inaogopwa na kifundo cha ngoma. Unaweza ukaenda.
Kidala, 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 Kidala.
Vipi?
Fresh.
Wewe mwanangu unazingua wewe.
Ah, nasingua nini tena?
Wewe umeletea mtu gani wewe? Yaani nimejiona na gundu kishenzi yani rafiki yangu. Yaani naenda pale najipretend yani au umezingua sana Kicheko. Jamaa mgumu kama vile yani amenikataa kabisa, amenikataa.
We, usiniambie ndo kafanya hivyo?
Yaani sijui nimejishukuliaje rafiki yangu. Yaani mpaka nimejisikia vibaya.
Ah, yani yule alinieleza kila kitu na alinifuata kwamba anataka mtoto mzuri. Mimi ndo nikakuunganisha kwake. Unajua we mtoto mzuri mashallah habibi, lipsi lipsi.
Kicheko unanipanga bana rafiki yangu. Unajua mimi sijawahi kufanyiwa na mtu kama vile. Afu nimeingia na swaga, unajua swaga swaga. Ai Kicheko umezingua sana bana.
Ah, akijawahi kutokea kitu kama hiki, mtoto mzuri kama wewe ukataliwe. Yule baba analeta mapozi tu. Yaani we mtoto jinsi ulivyo, mtoto lipsi lipsi, mtoto pua pua, mtoto kope, mtoto unywele, mtoto cheni, mtoto na madako fulani hivi laini. Yaani hata ukienda kwenye mtoto kitu kinaonekana kitu cheupe.
Unajua mimi nakuamini sana Kicheko. Ongea naye bana. Mpangilie bana. Afu mwenyewe yani nahisi kama nimemuelewa elewa, unajua? Kwa hiyo mpangilie vizuri.
Ah, hilo limeisha, ondoa shaka, mimi ndo king wa mtaa. Yaani hilo nishalimaliza. We midabida, mimi nitakucheki, nitakuibukia maeneo fulani hivi somewhere ukanyagie.
Ongea naye mpangilie. Ah, poa bana, mimi naingia hapa hapo.
Si baridi mwanangu. Ah, poa.
Jamani naina, jamani naina, ana madako laini, ana madako laini.
Mtoto wezele wezele, mtoto mashallah, mtoto kama endi chooni, alhabibi afsa salasa.
Njenje, mimi nimepita hapa. Nina jambo nataka nizungumzie na wewe.
Ni jambo gani hilo ambalo umeniitia hapa? Maana sio kawaida yako.
Mimi ni mjamzito. Na hii mimba dhahiri ni ya kwako.
Hii imekaaje hii? Eh? Hii mbona kwangu kama leo ya furaha? Una mimba?
Naona kwako imekuwa furaha, lakini kwangu ni huzuni kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sijatarajia.
Umeniheshimisha sana. Kwanza naweza nikajisifia, mi kweli ni mwanaume shupavu. Umeniheshimisha kwanza, na mimi hatimaye nimeenda kuitwa baba. Eh? Mtaani sasa hivi nikipita kule watakuwa wananiita mami, we na mwana.
Ni kweli ni jambo jema, lakini sasa una uwezo wa kuilea hii mimba?
Kipenzi, hilo ndoa shaka juu yangu. Eh? Yaani hilo ndoa shaka, mimi hapa nitalea na chochote unachotaka nitakupa. Umeelewa? Yaani hapa kwa Msukuma Njenje OG kazi imeisha. Yaani kila kitu unachotaka sisi Wasukuma tumejaliwa kutoa, hatujajaliwa kuwanyima wanawake.
Mimi hofu yangu ilikuwa ni hiyo, lakini kama umenihakikishia kuwa utailea hii mimba, basi sawa.
Ondoa shaka juu ya hilo. Yaani mimi nishakwambia mimba nitahudumia. Yaani wewe ondoa shaka. Wewe niambie mtu wote unataka nini, nitaleta. Kuitwa baba nafikiri kazi ndogo. Kazi kubwa. Ukiitwa baba ushukuru Mungu. Hey. Kwanza umeniheshimisha sana. Nikushukuru sana.
Haya, ngoja tuone.
Maana na mimi tayari umeshaniheshimisha. Naenda kuitwa mwanaume sasa. Mtaani nikipita na linka. Ndio wanaume huo.
Ah, Ndugu yangu Njenje, si unanijua tena, mi ndo king wa mtaa. Jana usiku pita pita zangu bwana, nikapita mtaa mmoja nikamkuta Tariki na Hadija amefumaniwa. Amina mdemu wake analalamika amekula sana makofi. Huo ndo ubuyu wa jana usiku.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Namba yangu unao wewe Kicheko. Kwa nini sasa usinitafute uniambie ndugu yangu? Eh? Nimepita na vitu vitamu vitamu jamani. Ah!
Tatizo lako wewe Msukuma, unapenda sana kulala mapema. Yaani wewe ushazoea kufuga mang'ombe tu, muda wote unalala una sleep. Ah, naona bwa Mkude umekuja kijiweni. Ah, leo naliona kabisa tabasamu lako, una enjoy.
Kaka, wewe acha. Mimi nichukue fursa hii kukushukuru kwanza. Yaani kitendo cha kunikutanisha na yule mtu, yaani naona kabisa kuna dalili za kumpata mke wangu. Mimi nitumie fursa hii kukushukuru tena ndugu yangu.
Kama nilivyokuambia, mimi ndo king wa mtaa aka mzee wa free delivery. Yani sijawahi kukosea. Yani pale nilipokupeleka mahali pake, umeona sasa. Sasa hivi una enjoy kidogo, uwenzamu wako unarudi. Ah, Mkude wewe, Mkude.
Unajua mimi siwaelewi. Yaani toka mmekaa mnaongea maelezo ambayo hata sielewi yanapitia huku yanatokea huku. Kwani mnaongelea nini kwani?
Wasukuma tangia lini wakaelewa, ila leo nikupe kodi tu za Cuba. Huyu bwana amepotelewa na mke wake. Sasa alikuja, alikuwa na huzuni huzuni, haelewi, anahuzunika. Nikamwelekeza kwa mwanangu fulani hivi anaitwa Kane Mzidole.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo yule mtu kuna mambo kaniambia. Hayo mambo aliyoniambia kiukweli yamenitatiza sana. Lakini sasa nikafikiria kwa nini kaniambia hivi. Kwa hiyo kuna namna kabisa nimehisi mke wangu kuna mazingira yupo. Na mimi nitaka nishangae. Yaani swala hili nimempa kicheko. Kama alivyokuwa jina lake Kicheko, na mimi nimekuwa na kicheko na furaha.
Sasa bwa Mkude, tunafanyeje? Mane
Kwa hiyo lile fungu la Kaisari la siku ile kutosheka. Unataka tena nikupe fungu la Kaisari mwanangu au vipi? Okay, sio kesi kwa sababu mwanangu nakuelewa. Ila mimi leo sina hela. Sina hela kabisa. Kuna kisimu changu kidogo hapa, ingawa ni kibovu, ila najua kikipeleka mahali ukauza unaweza kupata hata 10. Yeah.
Jamani Mkude, jamani Mkude, amenipa simu, amenipa simu. Jamani Mkude, jamani Mkude, amenipa simu, amenipa simu.
hapa sasa, mwanangu, wewe ndio mwanangu mwenyewe, wewe mwanangu wa faida. Kude wewe hauyumbi yumbi. Panaenda kuuza napata hela, naenda kuenjoy. Au unasemaje Msukuma boy?
Kwa hiyo sasa mimi niwaache bwana. Niende kwenye harakati zangu za msingi za kutafuta mapesa au vipi? Tutakutana baadaye.
Poa poa poa.
Poa poa.
Sasa sikiliza ndugu yangu nikwambie. Sawa, unajua toka yale mambo mlikuwa mnaongea mimi sijuaelewi.
Shobo, acha shobo, tuongee habari zingine kabisa. Shobo acha, umeelewa?
Ila sasa sikiliza, hebu nipe kwanza ule ubuyu ubuyu ule ambao ulikuwa tunapeana hapa kaingia kitutu mtu. Si unajua tukumalizia.
Subiri tukutane Cuba chuo, alafu ndo utaelewa. Wasukuma waelewi.
Hapo unanichanganya sasa ukiniambia mambo ya Cuba. Sisi wengine Wasukuma tume kazi kuchunga ng'ombe. Mambo haya ya Cuba si hatuyajui. Tumekuja kutulia mjini huku. Nieleweshe Cuba manake nini sasa?
Alo, wapi? Wewe usiniambie kuna umbea wanachambana.
Hey, nakuja.
Oh, baadaye.
Kweli nimeamini wewe kweli ni mbea. Yaani umeniacha kipeke yangu nimekaa hapa. Unaenda kufuatilia umbea. Ah! Kicheko nimenyanyua mikono. Ila hakuna neno mwanangu. Fresh na mimi vyangu nitakuwa siji kukwambia.
Ulisema kuna jambo unataka kuniambia, si ndio?
Ndio babe.
Sawa, nakusikiliza.
Lakini babe, nikikwambia utafurahi.
Inategemea na utakachoniambia. Kama ni kizuri nitafurahi, lakini kama ni kibaya sidhani kama nitafurahi.
Babe, mwenzako ni mjamzito.
Wewe kama cha utani basi. Yaani wewe una mimba ya kwangu mimi? Omani na unajua siamini. Kwa hiyo unajua siamini kwa sababu mama kila siku alikuwa anataka mjukuu. Ngoja nipigie.
Dei, utampigia hata baadaye.
Yaani mimi nilikuwa nataka furaha kwa nao mimi sasa hivi naye aisikie, kwa sababu siku zote alikuwa akinilalamikia hivi.
Babe, tufurahi hata sisi wenyewe kwanza.
Nimefurahi sana mpenzi wangu. Nashukuru mno, yaani nimefurahi mpaka sijui nielezee vipi. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Yuzo ndugu yangu. Unajua mimi kuna kitu kinanichanganya sana. Juzi kuna sehemu nilikuwepo nimekaa kijiweni tu na kamshikaji fulani kanaitwa Kakicheko. Kidogo nimekaa hivi tunaongea, akatokea Mkude.
Unamaanisha huyu Mkude ndugu yangu mimi?
Alipokuja Mkude wakawa wanaongelea masuala ya nani, ya mke wake. Anasema kwamba alimpeleka kwa Mzitole. Sasa Mkude nilipomsikiliza vizuri, yani naona kabisa anamfuatilia mke wake, na kale kakicheko kale na kenyewe nilivyokasikiliza, Sikanimpeleka kwa Mzitole.
Kwa Mzidole?
Hey. Kampeleka kwa Mzitole. Yaani ninavyokuambia hivi, tusipokuwa makini, hey, tunaisha kama kuku. Najiona kabisa tunaisha kama kuku. Ila hapa kwangu mimi Njenje Njenje, labda ukaguse kwingine, ila mimi ndo Msukuma ambaye anaitwa Njenje mjini hapa. Hakuna Msukuma kama mimi.
Hili swala ndugu yangu linaenda kuwa ngumu, na hapa lilipofikia ni pabaya mno, kwa sababu huku Kidala huku Mzidole, unafikiri nini kitakuja kutokea? Maana litakuja kutuathiri pia, kwa sababu Mkude amenishirikisha sana hili swala, na mimi kwa upande wangu nimekuwa mtu wa kumkwepa kwepa, naenda huku naenda huku, sieleweki, yani simpi ushauri unaoeleweka. Sasa akija kugundua kwa mimi nimeshirikiana na wachawi wenzangu kuja kumficha mke wake, ili swala litakuja kunigharimu maisha yangu. Mimi nilikuwa na wazo
Nimecheka kama mazuri. Ehe, kawazo kani?
hili swala ni bora tumshirikishe mkuu, kwa sababu mkuu ndo kiongozi wa hiki chama na yeye ndo anatufanya hadi na sisi tunakuwa na nguvu hapa mtaani. Kwa hiyo mimi na imani kubwa tukimshirikisha yeye atakuwa na plan B ya kulikabili hili swala, lakini tukisema sisi kama sisi tuanze kulikabili, sifikiri kama tunaweza kushinda.
Nina swali kidogo kabla ya kwenda kwa mkuu, ndugu yangu. Unajua mkuu na yeye unaweza ukamfikishia jambo lakini akaliona kama halina masilahi, kwa sababu unapopeleka ujumbe tambua, lazima uwe na ushahidi. Unajua hilo? Hey, unaweza ukampelekea akakwambia mna ushahidi gani? Aya, utamwambia nini? Mimi nakaushauri kidogo, sawa? Kabla ya mimi na wewe kukubaliana, kuna jambo tulifanye kwanza,
Ni jambo gani hilo?
ni kumfuatilia Kicheko, sawa, na Mkude. Kumfuatilia vipi sasa? Tunacheka nao, tunacheka nao, alafu tunakuwa tunarekodi yale maneno, aidha kwa simu Aidha kwa picha. Kama utakuwa na hapo na kuta hapa sehemu wamekaa hivi, unawapiga picha, ile ile itakuwa inoge wapiga picha, maana itakuwa ni picha tu, au unasemaje? Nzuri zaidi itakuwa kwa rekodi kwa sauti.
Sawa, uko sahihi, tunaweza kufanya hayo yote, lakini ninachokiwazia mimi sasa hivi ni kukabiliana na hili jambo. Tumfikishie mkuu atupe muongozo au atupangie majukumu, kwa sababu tukisema sisi tujichukulie sheria mkononi, anaweza akatuambia nani aliwatuma. Kwa hiyo kabla ya yote tumfikishie kwanza.
Ni sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Sawa, haina shida. Wewe ndugu yangu ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea nyumbani mara moja, kwa sababu kuna vitu vya dukani nimeviacha, naenda kuvichukua nivipeleke ofisini. Na wewe?
Aha. Ah, mimi mwenyewe ndugu yangu naelekea pale kwenye kabiashara kangu. Maana ka ofisi kangu si unajua kale kagenge. Ndio nilikuwa naenda kufungua pale. Sina biashara nyingine zaidi ya ile. Ndio niweka mjini.
Basi sawa, hamna shida.
Kidala, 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 Kidala.